Tukawe kielelezo cha ufugaji bora hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ranchi zetu za taifa tumezigawa kwenye maeneo madogo madogo, tunayaita nini? Block. Block. Vitalu. Tunaita vitalu. Tumegawa na maeneo lote karibu limegawiwa kwa watu na lingine tunatumia sisi wenyewe. Kwa hiyo asilimia kama 75 ya eneo la ranch liko kwenye matumizi, limegawiwa, liko kwenye vitalu. Asilimia kama 25 ndio bado, lakini eneo lingine lote ni kama limegawiwa. Sasa utasikia ranchi ya Kongwa wakipita waheshimiwa pale, wanasema mbona eneo liko wazi tu, naona halina matumizi. Ndio maana fikra za kulima alizeti, maana ukipita kule barabarani kweli huoni ng'ombe, wanaona vichaka tu na ni umbali mrefu. Kwa hiyo sema mbona tulipo tu, mbona ng'ombe hawajajaa hapo? Kumbe kitaalamu ng'ombe hawatakiwi kujaa namna hiyo ili kwamba waonekane kila mahali, haitakiwi. Lakini nataka kusema kwamba eneo lililopo ni asilimia 25 tu ambalo pengine litahitaji kuendelezwa kikamilifu ili liweze kufaa kwa ajili ya kuweka mifugo pia. Lakini pia kingine kilichoko kwenye ranchi zetu ni miundombinu ambayo mingi ni ya muda mrefu sana, ya muda mrefu, na mingine imeharibika, na kwa upande wa vifaa hali sio nzuri sana pia, kwa sababu kampuni pia nadhani imebaki hivyo ikiwa na mtaji usiojitosheleza kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo utaona utakuwa na kazi kubwa ya kufanya, ikiwa ni pamoja na bodi yako sasa kuwa msimamizi mzuri wa kampuni na kuweka mipango mizuri namna ambavyo mtaitekeleza mipango yenu. Lazima mipango yenu iwe na malengo madhubuti, malengo yanayoeleweka. Amekwisha kutuelekeza katibu mkuu, lakini nadhani mtaketi pamoja na bodi yako na management, muone mtawekaje mpango madhubuti wa NALCO ambao utatupelekea kuona matokeo mazuri, pengine baada ya miaka miwili na sehemu. Nisiseme baada ya miaka mitatu kwa sababu bodi itakuwa imemaliza muda wake. Hapana, baada ya miaka miwili na sehemu hivi tuone bodi hii inatubadilisha au tumeibadilisha. Sasa baada ya miaka mitatu tutaangalia sasa kwamba bodi hii tunaendaje nayo pamoja. Lakini nadhani itatokana na namna mtakavyoketi na timu yako na mipango mizuri mtakayoiweka na namna itakavyotekelezwa na management na namna mtakavyosimamia ninyi utekelezaji wa hiyo mipango. Lakini lazima mjue sasa katika kupangilia huko, kwa sababu ninyi ni kampuni ya kibiashara, lazima mshindane. Hamna mtu atawalindalinda. Yaani msipojitetea wenyewe mtatolewa kwenye biashara. Kwa hiyo lazima mjue kuna ushindani kwenye biashara na lazima mjiandae kibiashara. Na mtu wa biashara analala usingizi kidogo sana.
Kwa sababu anafikiria kila wakati atawezaje kuzalisha shilingi yake moja imletee nusu nyingine au shilingi nyingine. Kwa hiyo mtakuwa na kazi ya kufanya.